S2kizzy ni mmoja wa maproducer ambao wana ndoto za kusainisha wasanii na tulishawahi kuzungumza by the way mwaka jana nakumbuka, tutajua maendeleo yakoje, lakini pia amekuwa ni mmoja wa maproducer ambao wanaaminiwa sana na wasanii wakubwa. Wapi aliswitch? Wapi aliona kuna mapungufu akarekebisha, wasanii wakamwamini sana sana sana. S2kizzy, Zombie.
Yeah. Yeah, man.
Hivi Zombie ilikuwaje? Kwanza tuanzie kwenye Zombie kidogo, tupate briefly kidogo, ilikuwaje Zombie na hivyo.
Ah, hiyo ni AKA ambao wasanii walikuwa wanapenda nadhani tulianza kufanya na Country Boy. So ilikuwa ni AKA ambayo watu wangu wa karibu walikuwa wanapenda kuita cause nilikuwa nafanya beat za trap, some dark trap. Kuna mziki wa trap, kuna aina ya mziki unaitwa dark trap ambao unafanya vitu it's like unaweza ukaweka sauti za viumbe mbalimbali, sauti za vitu kutoka nini. Hata 21 Savage anafanya sana. Kwa hiyo kutokana na vile watu wanapenda kuita, ah, wewe jini kweli hatari, unajua. Kwa creativity ile ikawa inasababisha kana niita Zombie.
Sasa unaonekana unajua sana mziki, inawezekana pia unaijua sana kazi yako ya producer. Mimi huwaga nikifanya interview na wewe, kuna namna fulani huwaga na enjoy, alafu napata madini mengi sana. Ukianza kuna aina fulani ya rap, ya trap, kuna aina fulani ya hip hop, kuna aina fulani ya ngoma. Yaani ni mtu ambaye unaonyesha kwamba yani umefuatilia mziki kiundani sana. Ushawahi kupitia ukapata elimu kidogo kuhusiana na mambo ya music au mambo ya producer?
No, sijawahi. Mimi sijawahi somea producer, sijawahi somea music. It's just happening kwamba ni kitu ambacho nakifeel, ni kitu ambacho ni moja kati ya talent ambayo naweza nikasema Mwenyezi Mungu kanijalia. So kitu ninachokipenda ni rahisi sana mimi kukifuatilia, kujua nataka kujua kitu fulani, nataka kujua naenda wapi, nataka kujua nachokifanya ni kitu gani. So inakuwa easy kwangu mimi kufuatilia like nataka kufanya kitu hiki, kwa hiki ni kitu gani, kinatakiwa nikifanye kinamna gani, nikifikishe kinamna gani. That's why nakuwa naelewa vitu vingi sana.
Okay, sawa. Ni hivi ni kati ya hizo zote aina za mziki ambazo wago unazitaja, ni aina gani ambayo waga inakupa shida sana?
Ami hamna mziki unaonipa shida, yani kunipa shida cause napenda mimi nafanya kila aina ya mziki, so kila mziki najua tekniki yake ni hii, style zake ni hizi, strategy zake ni hizi, utengenezaji wake ni huu, kwa hiyo inakuwa rahisi kuitengeneza.
Natolea mfano, kuna singeli, kuna taarab, yani kuna aina fulani ya mziki ambao watu wamehususiaga sana, mziki fulani watu fulani hivi, unaweza ukacheza nao fresh tu.
Yeah. Yeah, naweza nikacheza nao kwa sababu inategemea na wasanii, isipokuwa tu ni mentality ya watu, kwa sababu unafanya sana nyimbo za aina fulani na fulani na fulani, utakuta kuna nyimbo hujawahi fanya, kwa hiyo mtu anaona ai, hii muziki kama huu hawezi kufanya, lakini unaweza kufanya, isipokuwa comfortability pia, kila mtu anakuwa na feeling na comfortability ya kufanya kile kitu ambacho anakipenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Utanikumbusha kitu kimoja, tulianza watu wakatulaumu sana tuna copy. Unakumbuka ile?
Yeah,
Ilikuwa kulikuwa na melody fulani inafanana na Soko. So ilikuwa ngoma gani kwanza ile?
ilikuwa nyimbo ya Rayvanny Chombo. Yeah.
Chombo ya Chombo. Ah, I see, nimekumbuka mbali sana. Leo ilianza kwa maneno mengi sana kwamba S2kizzy ni mmoja wa maproducer ambao wanasampugi sana beats za watu kutoka nje, wakaitolea mfano Soko ambao Rayvanny aliimbaga Chombo, watu wakawa wanasema zinaendana sana. Ikapita kama mwaka mmoja, mwaka moja na nusu, watu wakaanza kumwamini S2kizzy baada ya kuanza kuonekana yuko afanya kazi na wasanii wakubwa, katoa ngoma kama hivi Tetema si ya kwetu ile.
Yeah.
Yes. Sawa. Kaanza kumwamini sana. Mimi nataka kujua kitu moja kutoka kwa S2kizzy. Sehemu gani ambao watu walikuwa hawaiamini sana kwenye mambo ya producer, wakaanza kukuhisi kwamba ni mtu ambaye una sample sana beats, wewe ukaifanyia kazi?
Ah, mimi huwa sio mtu wa kusample, isipokuwa mimi huwa napenda kufanya kitu. Unajua Watanzania always kama una dream ya kufanya kitu fulani au una plan ya kufanya kitu fulani, ni kazi sana mtu kukuamini at the first, like unafanya kitu fulani na wewe unataka kufanya kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo mtu anakuwa kazi kukuamini, lakini lengo lako kama utasimamia kwenye malengo yako na kitu ambacho unakifanya, inakuwa ni rahisi baadaye wewe kuja kukuletea positive impact. Ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo watu walikuwa ngumu kunielewa kipindi kile mimi nafanya muziki ya trap, pia ilikuwa ngumu, watu wanaona unafanya muziki, mbona unafanya muziki kama ya nje haina soko Tanzania, but end of the day trap tukaiweka kwenye ramani ikafanya vizuri, unajua. Kwa hiyo mimi naamini kwa ninachokifanya na ninavyoona movement zangu zinaenda, so mimi naona ni kitu kizuri tu, kwa sababu naamini kama ukifanya kitu unachokipenda na ukakifanya perfect, no matter watu watasema nini, mwisho wa siku kile ulichokuwa unakiwaza kitatokea vile vile.
Okay, safi sana. Wa kwanza wasanii wakuu wa kwanza alianza kuamini Rayvanny, alianza kukuamini sana. Hadi nakumbuka nilikuwa nafanya interview na Rayvanny, yani nikizungumzia yani kidogo haizi yani S2kizzy, S2kizzy, you understand?
Nikaja kupata yani baadhi ya wasanii wakawa wanasema S2kizzy bwana kutaka kufanya naye ngoma na naweza nikasema ni moja ya branding yako. Yaani unaweza ukafanya kazi na msanii ambaye nisubiri studio hapa. Nakumbuka alikuwa ni msanii gani sana? Hivi ilikuwa ni Jux au ilikuwa nani? Nisubiri studio hapa. Unakuja kushangaa S2kizzy kapost status huko kwa Vanessa. Sasa S2kizzy kafikaje kule? Unaelewa? Yaani mtu kuwagandisha sana wana. Hii ni unakaje, unataka kufanya kazi nyingi au ni aina ya wewe maisha yako?
No, mi huwa nafanya kazi nyingi. Mi nina demand ya wasanii wengi sana. Kwa hiyo always ni kipindi kile nilikuwa sina assistant, kwa hiyo utakuta nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa sifanyi hivyo obvious, lakini nilikuwa nikifanya kazi, najua kuna muda msanii inabidi akae studio mwenyewe, relax, atafute melodies. Kama kuna mtu natakiwa nikamuone, naweza nikaenda nikamuona nikarudi hivyo. Lakini sasa hivi na assistant, kwa hiyo naweza nikawa nimepiga beat, nimemaliza kupiga beat like kwenye session ya vocal, akawa mtu mwingine asimamia session ya vocal, mimi nikawa na, kwa sababu na session nyingi siwezi nikasema nifanye hii nimalize, nikishamaliza hapo nitulie ni relax. No, mi naona sina muda wa kurelax, kwa muda wote napenda niwe nafanya kazi.
Okay.
Yeah, na watu wengi wana demand, kwa hiyo kila msanii anakuwa na anaweza akakwambia kitu chake anachokitaka. Kila msanii anataka kitu chake kwa muda wake, kwa hiyo ni ngumu sana kujigawa kote, lakini sometimes inabidi ufanye umeet half kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Okay.
Yeah.
Hauhofii labda kuwapoteza wateja wako ambao ni wasanii?
No. Hamna msanii ambaye amepotea kwangu, kwa sababu wanajua mimi nini nakifanya. Watasema tu, ah bwana, kuna siku alikuja akaondoka akafanya nini labda hivi, lakini mwisho wa siku wote wanakuwa ni washikaji zangu, pia tunafanya kazi vizuri, kwa sababu wanajua end of the day kitu product ambayo wanaipata ni bora no matter what.
Kuna clip moja nilionaga, ulikuwa unaimba si style fulani, alafu kuna msanii fulani akacomment akasema yani huyu yani kuna aina fulani ya muziki wako ambao unapenda sana kuimba, S2kizzy, wewe ukiwa kama producer, lakini kuna aina fulani ya muziki ambao umeuanzisha fulani, una ladha fulani hivi ambayo ya kitofauti na kila mtu anapenda kuisikiliza sana sana sana. Nani ambao ulikuwa unamtazama sana kwenye muziki?
Ah, mimi naangalia watu wengi na ukina Narel, Diamond, Wizkid, Davido, Future, Hendrix, Lil Wayne, wasanii wengi wa nje, watu wengi wanatu inspire. Naangalia pia wasanii marejendari ambao walikuwa wanafanya vitu. Kwa hiyo mi napenda kujifunza vitu. Mi huwa napenda vitu tofauti. That's why hata nilivyoanza kuingia kwenye mziki nilikuwa nafanya beat kwa mikasi, kwa mdomo, kwa nini? Cause nilikuwa napenda kufanya kitu tofauti ambacho watu wengine hawafanyi. Yeah.
Okay. Moja ya kitu sijui kama watu wameona, lakini mimi nimekiona. Uliposti, nakumbuka ile siku uliposti ngoma ya Young Mal pamoja na Wizkid.
Yeah.
Nakumbuka kaandika vitu vingi sana kwamba I can't wait, sijui kuna na drop si ngoma inakuja sijui nini, alafu akaja Young Mal pale chini. Young Mal tunamzungumzia ni msanii kutoka Jamaica, right? Si ndio?
Ni Nigeria lakini kachangana na Jamaica, anafanya sana vitu vya kijana, anaishi anapiga sana pande zile nani tuseme production, nani tuseme bidhaa zake anaziuzia sana kule, yani mziki wake anaufanya kwa aina ya mziki wa Jamaica, lakini ni Nigeria.
Anaishi Jamaica.
Yeah.
Sio kesi. Ndio huko huko ni Nigeria na Jamaica, sawa. Akacomment pale kwamba mabaresi sijui nini niga sijui vitu fulani hivi. Connection hii na hawa wana ilikujaje?
Ah, hii inakuja kutokana na mziki tu. Chochote ambacho nakifanya as long as ni kizuri na kinaleta impact kwenye mziki. As long as saizi tumekuwa wakubwa, tunafanya vitu vikubwa Afrika, so anything that ambacho unakifanya mtu anakiona na anajua okay, this is fulani anafanya hiki, kwa hiyo it's easy to communicate naye yule kupata kitu fulani.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini kwa hizi ngoma, kwa sababu last time tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunazungumzia Chombo na nini na Tetema Nice fanyaga interview. Ukawa unaongea kitu fulani kwamba uwaga una chat na baadhi ya wasanii wakubwa kabisa kutoka nje, watu walikuwa hawaamini, lakini sasa hivi nahisi wameanza kuamini. Moja ya kitu ambacho ulinidokeza ni kwamba kuna ngoma ambayo umeifanya na Wizkid. Hii kwanza Young Malo naona utaizungumzia kidogo. Ulizungumzia sio Can't Wait, kuna kama kuna ngoma inakuja na hisi labda umefanya naye. Hii ya Wizkid imekaaje? Ni mwaka umeenda hivyo mzee?
Planning za kutoa nyimbo, nadhani wasanii watu wanajua wanavyotoa nyimbo. Naweza nikasema hata Diamond, naweza nikawa na nyimbo ambayo tumefanya naye miaka 3 iliyopita lakini hatujaachia. Kwa hiyo ni planning na kila kitu, kila mtu anakuwa anaona kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo huwezi ukatoa nyimbo bila target. Wasanii wanakuwa na target zao wenyewe, wana target kwamba nataka nitoe hii nyimbo kipindi fulani, nataka nitoe nyimbo kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo kila kitu kina muda. Kwa hiyo cha msingi ni watu kusubiri kujua nini kinafuata. As long as kazi zipo na zimefanyika, yes, itafika muda zitatoka.
Okay. Okay, sasa ndani ya miaka 3 ambayo umeingia kwenye professional, yani kazi yako kiprofessional, unafanya kazi na wasanii wakubwa, ni moja ya maproducer ambao wanaweza, na sidhani kama wanaongoza, lakini upo katika wasanii ambao wanaongoza kwa kutengeneza hit song.
Sawa, tunazungumzia Tetema leo. Tunazungumzia Karantini ngano ya juzi, lakini na baadhi ya nyingine Chombo, vitu kama nini, ngoma nyingi sana ambazo tana
Tana Yeah, ngoma ni nyingi sana juu.
Nyingi sana umetengeneza Isugua. Siku hizi bwana, yani swali si niliwekeje nielewe ndugu yangu. Target ilikuwa ni nini kwa hii miaka? Hii miaka ilikuwa ni target ni nini? Tulikuwa kweli na hapa tulipofikia, unahisi tunatamani kufanya na kazi na mtu mwingine au bado hatujaridhika kinyumbani nyumbani? Hebu toa maelezo ambayo yanaeleweka vizuri hapo.
Mimi kinyumbani nyumbani nishafanya vitu vingi, nishawakilisha. Sasa hivi na target sana kwenda international cause East Africa tushafanya vitu vingi vikubwa na ngoma zishafanya vitu. Na uzuri sasa hizi ngoma tunazofanya Tanzania zinafika mbali zaidi, kwa hiyo hata nje wanatuamini, lakini inabidi tuingie kabisa kwenye soko la Afrika. That's why sasa hizi tuna communication, ukiangalia na maproducer mbalimbali wakubwa, KLP, Phantom, Killer Tune, Black Jersey, kina nani, wote tuna communication nao, nafanya nao kazi kabisa. Kwa hiyo mi nadhani sasa hivi target imekuwa kwenda Afrika, na ambapo Afrika tumeshaingia, isipokuwa tunahitaji kuwa wakubwa zaidi kama ambavyo tumefanya vizuri kutengeneza kazi na wasanii wengi wakubwa ambazo zitakuwa zinaingia kwenye chart kubwa kwenye nini. Baada ya hapo tunaingia duniani kabisa, kwa hiyo tunaingia kwenye soko la dunia. Kwa hiyo mi nadhani watu waendelee kusupport, watu waendelee kusubiri as long as tupo na tunafanya vizuri na kazi zinatoka, yeah, kila kitu kitakuwa sawa.
Mwaka jana kama sikosei, nyimbo ambazo zilitolewa na chart gani ilikuwa kwa Billboard kama sikosei?
Yeah.
Ah, no, Forbes. Yeah, walitoa takwimu fulani wakasema nyimbo ambazo kwa mwaka ni lazima uzisikilize. Yani walikuwa wanamaanisha yani kwa mwaka yani nyimbo ambayo ile zilitolewa kwa mwaka, lakini ilikuwa ni nyimbo ambazo kwa siku lazima uisikilize. Moja ya nyimbo ambayo ilikuwepo pale kwenye hiyo list ilikuwa ni Tetema. Tetema ambao mkono wako kabisa unahusika kwa asilimia kama 90 au 80 au 100 kabisa. Mimi nataka kuona impact baada ya hiki kutoka Forbes. Unajua Forbes mzee, tunazungumza vitu vikubwa sana. Unaona inaandikwa Tetema hapa, anaandikwa Jay-Z pale. Yaani mnapakana hivi. You understand? Mimi nataka kuona impact kwako ilikuwaje. Kwa kina Rayvanny na Diamond tuliona. Mimi nataka kuona kwako wewe kwa maisha yako.
Mimi ilikuwa nzuri kwa sababu kwanza nilipata oda nyingi kutoka nje za wasanii wadogo wakubwa, kufanya nao kazi, biashara yangu kwa ukubwa ikawa kubwa, yani the different ilikuwa ni tofauti. Kwa nasema kukua kwa biashara, kama ulikuwa unafanya kazi kwa asilimia 50, unafanya kazi kwa asilimia 100. Kwa hiyo price na everything ilikuwa changes. Kwa hiyo kutokana na hivyo hata life standard pia lazima ibadilike.
Yeah, lazima.
Yeah, kwa ndio hivyo. Ndio maana tukafungua Mapruto, tuna vitu vyetu ambavyo tunaendesha wenyewe hadi sasa hizi tuna studio mpya tunafungua. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Okay. Mimi nataka kujua your feeling kwamba unatoa ngoma, umeona karantini labda Tetema imehit sana. Imehit sana worldwide. Unakuja kutoa ngoma labda inayofuata na msanii fulani, yani hakuna anaisikia yani. Hiyo feeling ikoje?
Mimi naona ni kitu cha kawaida cause yani naweza nikasema yani obviously kwenye nini kufanya kazi mimi sichagui. Ndio maana naweza leo nikafanya kazi na Diamond, ukaniona leo niko na Diamond, kesho ukaja kuniona na msanii ambaye sijui, hujumjui. Cause me I do it for I love it, I love music, so I gotta do it for yani for myself. Sifanyi kwa sababu nataka kitu fulani, tunafanya kwa sababu pia music tunasema ni spiritual language. Kwa hiyo na communicate na mtu kutokana na the way yeye ana feel, mimi na feel. Kwa hiyo mziki mimi naufanya kama ni kitu ambacho kinaweza kumbadilisha maisha mimi, mtu mwingine na mtu mwingine. As long as kama sisi Diamond anatusupport sana, anatupa mkono, anatupeleka international, hiyo ni kitu ambacho kiko wazi, anatupeleka international, anatuwakilisha vizuri. So kama yeye anaweza kutushika sisi ambao ni nobody, like hamna watu wanatufahamu sehemu nyingine, lakini anaweza pia akafanya kazi na producer. Ana uwezo Diamond wa kufanya mimi sifanyi kazi na maproducer wa Tanzania, nikasema nafanya kazi na maproducer wakubwa, kwa sababu kashakutana na kina Swizz Beatz, kina nani, Timbaland. Anaweza akasema nataka kufanya kazi na maproducer wakubwa tu labda waliofanya vitu vikubwa, lakini anasema anatupa nafasi na sisi tuoneshe kitu ambacho tunakifanya, cause ana respect na kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hata sisi inabidi tuige mfano kwamba sio kwa kuwa S2kizzy unafanya kazi na Diamond, unafanya kazi na Jux, unafanya kazi na Vanessa, unafanya kazi na Joh Makini, basi usahau kufanya kazi na watu wengine ambao hawajulikani. No. Kwa hiyo mimi nachukuliaga kwamba as long as nafanya kitu kizuri, kila mtu ana nafasi yake. Msanii anaweza akatoa ngoma leo isisikike popote, lakini yeye target yake ilikuwa labda mimi nataka ngoma yangu hata hii hit labda Dar hapa ifanye vizuri. Kwa hiyo inaweza isisikike Mbeya, lakini hapa Dar kwake yeye ni hatua mbili tatu. Yeah.
Shout out sana mzee. Impact ya kazi ambayo unaifanya S2kizzy tunaiona. Kama ninarudia tena, baadhi ya watu wa kipindi cha nyuma walikuwa kuamini sana. Mtoto huyu ana copy copy, huyu ana sample sample huyu, lakini mwisho wa siku kile kitu ambacho watu wanadhani kwamba una sample ndo kile kitu ambacho nakuta kinaonekana sana. Kabla tuingie kwenye kitu kingine, leo tumeamka tumekutana na habari kubwa sana ambayo nahisi kama Watanzania tunatakiwa kujisikia proud sana kukutana na habari ambayo imeandikwa Billboard kwamba wasanii wa Kimarekani wanatakiwa kujifunza kitu kutoka kwenye YouTube ya Diamond Platnumz, msanii ambao unafanya naye kazi.
Sana. Yes. Yeah.
Habari imetoka Billboard leo, ndo habari ambayo ina trend worldwide leo. Mimi nataka kujua kutoka kwako S2kizzy, wewe ukiwa kama producer ambao unafanya kazi na huyo mtu kama yule, wewe una maoni gani kuhusiana na yeye pamoja na wasanii wengine na mziki wetu kwa ujumla?
Yani mimi naweza kusema Diamond ni mtu ambaye anahitaji yani Diamond ni mtu ambaye anahitaji kupewa heshima ambayo haijawahi pewa msanii yoyote Tanzania. Cause Diamond kafanya vitu vingi sana vikubwa katika sio Tanzania tu, East Africa niseme. Yani Diamond ni moja kati ya nguzo kubwa sana ambayo tunayo East Africa na tunapaswa tujivunie sana. Cause always yeye ndo anakuwaga mtu wa kwanza kuanzisha vitu na vitu vinaenda viral na anafanya vitu vikubwa by himself. Hamna mtu ambaye labda anafanya vitu mwenyewe kwa push mwenyewe. Kwa mimi nimekaa na Diamond najua how hard work anafanya. Kwa hiyo anavyokifanya yani ni kitu ambacho yani tunapaswa tujivunie sana sana, yani sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwanza mimi niko proud kuwa pembeni ya Diamond, kufanya naye kazi tu niko proud kwa sababu Diamond ni mtu ambaye tayari ameshafika sehemu ambayo watu wengi sana Afrika wanawish kuwa naye. Pia mimi nadhani watu kweli wajifunze kutokana na Diamond kwa sababu Diamond anavyovifanya vitu vyote vinaleta impact. Kwa hiyo watu inabidi wasi hate watu, watu wajifunze kwa Diamond like anafanya kitu gani, watu wawe na positive, wajaribu kujifunza. Unajua Watanzania tunakuaga hatutaki kujifunza, tunataka kuchukia, kusema amna ilikuwa hivi, lakini inabidi ujifunze kwa sababu anachokifanya kinaonekana. Kwa sababu endapo tukijifunza wengi kutokana na yeye tutakuwa wengi tunaenda kule. Yeah, lakini tukichukia, tukisema tu hate, tukunje, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo kweli wasanii wa dunia wanabidi wajifunze kwa Diamond. Sio Tanzania tu, dunia inabidi ijifunze kwa Diamond kwa sababu tayari ni mtu ambaye ni icon na anafanya vitu vikubwa.
Yo, yo.
Yeah.
Safi sana mzee. Umekiongelea kwa upana zaidi na nahisi imekuwa hivi wakati unafanya kazi siku for the first time unaanza kufanya kazi na Diamond, uliswitch nini?
Ah, ni vitu vingi. Diamond mimi sikuanza kufanya naye tu kazi like nimeanza.
Utajia hata vitatu tu bwana.
No, Diamond kwanza mimi nimeanza kumpa Diamond beat before hata sijakutana naye.
Okay.
Nyimbo ya kwanza na record Diamond mimi sikuwepo. Niliacha beat nikakuta kasha record. Ili kwanza siku hiyo nilifurahi sana cause Diamond, yani Diamond ka record kwenye beat nani unajua. Hiyo ni ndoto ya maproducer wengi. Yeah, ndoto ya maproducer wengi. Kwa hiyo nadhani hicho ni moja kati ya kitu ambacho kilifanya hata career yangu ibadilike kwamba okay, kumbe ka record, kumbe naweza nikafanya kitu akafanya mtu fulani ambacho kina impact kubwa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo toka hapo nikaanza yani kwa sababu nilivyoanza kukaa naye sasa studio najifunza vitu vingi, tunapiga story, anaelekeza mambo mengi. Day after day nikawa naona na change career yangu inabadilika, mziki wangu, mawazo yangu kibiashara, knowledge yangu ya kimziki pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu tuingie hapa kwenye karantini. Kitu ambacho mimi uongo mbaya nilikisikia na nikashangaa, ile clip yako uliyopost ile ya kwamba idea ya karantini, ya biti la karantini ilikuja baada ya kuchomeka chaji, ilikuwa haina chaji, nikamwambia ding ding ding, iPhone vile zinavyolia vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii hebu tufafanulie bwana. Ile clip ilikuwa ni kama sekunde tu, au sio bwana? Hebu tuelezee kidogo ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa ni idea tu obvious, niko home nimechill, kwa hiyo nilikuwa na play. Unajua kwenye kutengeneza beat wa Tanzania tunakuwaga na notes zile. Eti wa Tanzania niseme ma producer tunakuwaga na notes zile una ta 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 ni direction ya beat. Kwa wakati nafanya hiyo direction inaendelea kule, natafuta idea ya beat, nitengeneze beat aina gani, ndio nikawa na place charge. Kwa katika ku place charge nime place nikatoa nika place, kaona mbona kama kuna kitu kinakuja. Unajua music is everywhere.
Unaishi, yani kwanza unaishi nacho wewe.
Yeah, kwa hiyo nikawa nahisi mbona kama kuna kitu hapa.
Ndo nikaanza kupata hii, naweza ngafanya idea fulani ikawa ni beat fulani yenye sound moja, kwa sababu mimi nimetumia kinanda kimoja tu. Kwa hiyo ni hicho hicho ambacho kilikuwa kina sound the same na ile charger ukiplace pin ya charge kwenye iPhone. Kwa hiyo nikaona mbona naweza ngapata kitu hapa. Ndio nikaanza kutengeneza. Bahati nzuri nimetengeneza. Nikaona yeye imekuja beat fulani. Nilivyoenda kwa Diamond nikawa naambia da, nimepata idea fulani fulani. Yeye mwenyewe akawa surprised. Eh bwana, naweza kupata kitu afu kikawa kikubwa, cause kama idea imeanza kitofauti basi hata sisi tunaweza kufanya kitu tofauti. Yeah, ndo tukaanzia hapo na nyimbo nzima ikaanzia hapo.
Okay, sawa. Kwenye kurekodi sasa ulikuwa unawatumia au ilikuwaje?
Yeah.
Wewe kwanza kwenye kurekodi hapo wewe Pluto si inarekebishwa?
Mimi nilikuwa nafanya session na Diamond, huwa naendaga kwake kwa sababu kwake ana studio kubwa tu nzuri, studio ina kila kitu, kwa hiyo anakuwaga comfortable kurecord pale na kila kitu kinafanyikaga pale.
Ilikuwaje?
Yeah, kwa hiyo tulianza kufanya pale kazi, tukamaliza pale, yani wasanii wote wakawa wanakuja pale tuna record. Yeah.
Katika comment ambazo zilikuwa ni nyingi sana, niliona wakati ile ngoma inatoka, wengi walikuwa wanazungumzia katika sehemu mbili au tatu. Sasa Diamond watu walikuwa wamzungumzia sana, na upande wa Lava Lava watu walikuwa wa comment sana. Watu walikuwa na comment kwa wa aina ya Zuchu, lakini watu tuongelee sana. Nataka tuongelee kwa Mbosso na Rayvanny. Rayvanny alichofanya ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu ambacho kwanza watu walikuwa Rayvanny kazingua mwanangu, lakini jinsi ziko ambazo zilikuwa zinaenda, mbona kama inakuja hii watoto mara nini? Okay, sawa. Kwa Mbosso watu walikuwa na comment kwamba Mbosso kapata shida sana kwa sababu ya aina yake ya mziki. Shazoea kumuona Mbosso zile nyimbo zake za kulalamika nini, watu unaelewa, za mapenzi sana. Hapa mwanangu S2kizzy kamweka tofauti kabisa, mara nini shingo suni nini, yeye hajazoea vitu vile. Nataka kujua hapa ilikuwa ni vipi, ni kweli au kuna wengine walikuwa na changamoto zaidi ya wenyewe?
No, watu wana change. Ujue mziki ni mtu kuamua tu kufanya kitu fulani. Unaweza ukawa unajua kucheza mpira lakini usiamue kuimba. Au unaweza ukawa unajua kuimba lakini usiamue kucheza mpira, na mpira unajua kucheza. Kwa hiyo Mbosso anaweza kuswitch aina yoyote ya mziki. Mimi nimeshakaa na Mbosso akaimba muziki tu, hadi kurap anaweza. Mbosso anaweza hadi kurap, juu ana rap kabisa. Watu hawajui, hawajawahi msikia. Mbosso anaweza akarap, ana switch aina yoyote. Zuchu anaweza akafanya muziki wowote, isipokuwa sometimes kila kitu kina target, kila kitu kina strategy. Kwa hiyo nadhani tu ni aina ya muziki. Muda ukifika na nini vitu vina change, ukitaka kukutana na beat tofauti inabidi pia nayo switch. Kwa hiyo watu wote walivyokuwa wanafanya, kwanza mwenyewe nilikuwa surprised kwa sababu kwa Mbosso sikuwa surprised kwa sababu Mbosso tayari nishafanya naye vitu vingi vya tofauti. Kuna mawe mengine ukisikia Mbosso ni tofauti kabisa, ni noma. Kwa Zuchu pia nilikuwa surprised kwa sababu Zuchu sio msanii ambaye nimekaa naye sana. Kwa hiyo lakini alivyo switch nikaona yes, noma. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kumbe wasanii wanaweza kufanya kitu chochote kwa muda wowote, isipokuwa tu inategemeana na aina ya kitu ambacho unakitaka na idea.
Okay, sawa. Tuzungumzie kile kisegment cha Rayvanny. Hivi kilichukua muda gani kwanza kurekodiwa?
Rayvanny ni mtu ambaye yuko fast always. Yani yule ni dakika 2, yani kile kafanya dakika 2 na huwa anajuaga nikifanya hiki kitu kina impact, na kweli alisema watoto watapenda, watu watapenda, na kweli imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni simple, yeye anajuaga nini anakifanya.
Hivi pale alikuwa anachezesha vijiko kweli au kwenye nani?
Yeah, vijiko hata kwenye beat tumetumia vijiko pale. Kapiga mwenyewe vijiko vile.
Ndi ndi.
Yeah, kapiga mwenyewe. Yeah. Kafanya mwenyewe.
Okay, safi sana mzee. By the way, kwenye mziki bwana, kitu kikubwa sana unaweza ukawa unajua kuimba, yani wewe ni fundi, lakini kama una ubunifu ni sifuri. Uongo babu?
Kabisa kabisa.
Yes. Tukiongelea hapo hapo kwenye karantini, kwa kumalizia malizia kidogo, niliona baadhi ya sessions za wasanii wakiwa wanaongelea kuhusiana na hiyo ngoma, wengi walikuwa wanamtupia sana mawe Diamond kwamba Diamond mwanangu akiamuaga huyu, yani akiamua kitu chake yani kiwe lazima kinakuwa. Wewe umefanya kazi na watu wengi sana, tunamalizia hapo kwa upande huo ili tuingie kwenye maisha mengine. Wewe Diamond ulikuja kumuona wa tofauti kwenye nini? Tukitoa hard working, tofauti yake nyingine ni nini ambao labda msanii anayekutazama sasa hivi anaweza kaondoka na pointi nzuri sana?
Diamond ni mtu kwanza ambaye ana respect kila mtu. Ana respect kila mtu, yani no matter mdogo mkubwa, yeye ana respect kila mtu. Alafu ni mtu ambaye ana create sana vitu vipya always. Yani mtu ambaye anatamani sana kujua vitu, anatamani yani ni mtu ambaye ana idea mpya kila siku. Hapendi sana kufanya vitu vile vile, anapenda sana kufanya vitu vipya. Na huwa kitu chake akiamua kukifanya basi huwa achukulii utani utani. Yeah, kwamba akiamua hiki anafanya kweli.
Okay, sawa.
Yeah.
Last time tunazungumza Pluto pale tulizungumza, tuna aina ya kiingilio chetu pale. Mtu akitaka kufanya ngoma lazima atoe kiasi fulani. Mimi nataka kuona mapokeo yalikuwaje.
Mapokeo yalikuwa mazuri tu, watu walipokelea kawaida, kwa sababu mwisho wa siku mziki ni biashara. Sasa watu wanaongelea milioni 50, 90, 100, biashara ya mziki. Kwa hiyo hata mtu ukimwambia milioni 2, milioni 1, mtu anaona ni kama kawaida tu. Sasa hizi ishakuwa kawaida.
Yeah, sure.
Mwanzoni tulikuwa tunasema watu walikuwa wanaona anafanya ngogo dola 1000, mtu anashangaa, lakini sasa hizi imekuwa normal kama bwana milioni 2 mtu mbona kawaida tu, simple.
Vyovyote. Yeah.
Yeah.
Yeah, okay, sawa. S2kizzy bwana, moja ya story ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia kidogo hapa, tupate kidogo maoni yako.
Yeah. Yeah.
Una kitu gani? Kwa sababu watu wana story nyingi. S2kizzy, kweli umenyang'anywa gari, hilo la kwanza. Tunaongelea kwa positive impact, hatuongelee kwa negative. Sisi tunataka kujua story tu.
Nimenyang'anywa gari?
Ya gari ya Rayvanny kwa umenyang'anywa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza nimalize basi.
Nimenyang'anywa na nani?
Swi, yani hivyo, hem tuweke wazi kwanza hapo.
Sijawahi nyang'anywa gari.
Ile hivi ni Mark X au ni Crown?
A Crown nimenunua saizi, ile Mark X yangu haipo, nimepeleka home cause ilikuwa natumia Mark X lakini nilikuwa nataka kununua Crown. Kwa hiyo Mark X ilikuja. Baada ya hapo shout kwa Rayvanny kwa sababu it was a good gift. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona okay, mimi nataka kumove kutoka kwenye Mark X kwenda kwenye Crown. That's why ile nikaipeleka home, then hii Crown yangu mpya ambayo nimenunua saizi ndio ambayo natembelea.
Okay, sawa. Baada ya Tetema hivi hatujapata kizawadi kingine.
Hamna, huwezi kutegemea zawadi. Sasa ndio hivyo tumemove. Unajua unavyonunua hata vitu vikubwa, tuna ofisi mpya, tuna gari mpya, tuna maisha mengine, tuna wasanii ambao tunawasaidiana nao. Kwa hiyo mimi nadhani all in all ni kitu ambacho tunapaswa kumshukuru Mungu as long as mziki unatufanya tupige hatua 1 2 3 2 3 4 5 kidogo. Yeah.
Yeah, safi sana. Moja ya kitu ambacho labda tungepata maoni yako, mimi nimemuona Hanstone hapa kwako.
Yeah. Yeah.
Na niliona kuna baadhi ya interview ulisema Hanstone mwana sana, uko naye karibu sana. Hanstone ni almasi ambayo mmeifunika hivi. Alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, alafu akaja akapotea vup. Sio, unaelewa vizuri? Alafu namuona yuko na S2kizzy. Hiki ni kitu gani ambacho kinaendelea kwako? Ulisema pia una mkakati wa kusaini wasanii Pluto. Labda Hanstone anaweza akawa mmoja wao akatambulishwa.
Hanstone ni msanii mkali, msanii ambaye anajua, ana kipaji kikubwa. Yaani mimi naweza nikasema katika wasanii wa Tanzania waimbaji, Hanstone ni mmoja kati ya msanii ana kipaji kikubwa sana. Yaani yuko tofauti sana na wasanii wengine. Yaani ana vitu vingi ambavyo Watanzania sijui siku akianza kuvitoa nadhani wataelewa mimi ninachokimaanisha. Nisiwezi kukisema, lakini siku akiamua kuvitoa nadhani watajua ni vitu gani. Kwa hiyo watu wawe tayari, kila kitu kina mipango na mikakati. Hanstone akifika akiamua kutoa ngoma zake ataanza kuzitoa na watu watazisikia.
Okay. Katika kitu ambacho napata jibu sasa hivi. Kuna ilikuwa na story ile kubwa sana, ilikuwa story kubwa sana. Hanstone atatambulishwa WCB. Mimi jibu langu napigia mstari. Unajua kwa sababu gani? Wewe uko karibu na Hanstone.
Yeah.
Wewe una mpango wa kumsaini Hanstone, lakini uko karibu sana na Diamond na Hanstone. Na stories zilikuwa Hanstone kwenda WCB.
Swala la Hanstone kwenda WCB nadhani yeye ndo anajua, mimi siwezi kujua kwamba yeye anasainiwa kwa sababu ana ukaribu gani na Diamond.
Yeye ana ukaribu gani na Diamond?
Sasa Diamond ni msanii ambaye wasanii wengi wana ukaribu naye. Yaani Diamond hata kesho utamkuta yuko kila msanii anataka kuwa naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye tunajifunza. Ni kitabu kile inabidi tujifunze.
Okay, sawa.
Yeah.
Waga wanapiga story gani?
Wanapiga sasa msanii.
Hanstone. Hanstone na Diamond.
Wewe umeona wapi wanapiga story?
Si wanakuwa karibu na Diamond, wanakuwa karibu na wasanii?
Sasa mimi sijaona Hanstone na Diamond kwa sema kweli kwamba wanapiga story eti wameenda.
Wakiwa wanapiga story.
Yaani wapi uliona Hanstone yuko na Diamond?
Studio labda umeenda naye wewe hata kwa Diamond, labda mko studio.
Sasa nikienda naye mimi Hanstone labda tuko studio ni kama nimeenda naye tu msanii, kama msanii mwingine.
Lakini Diamond alishawahi kukuuliza huyu dogo vipi?
Sasa hayo masuala wa Diamond akitakaga kuongea na mtu anaongea naye straight, hawezi kuniuliza mimi huyu dogo no, ataongea naye mwenyewe straight. Lakini Hanstone ni msanii mkali, ni msanii mzuri, ni anajua, ni ana kipaji kikubwa sana, yani kikubwa sana.
Sasa kwa nini hatoi ngoma?
Hamna, kila kitu kina mipango. Unajua huwezi katoa toa tu nyimbo leo natoa, nataka nitoe ngoma. Sometimes wanasema time. Unajua hata wasanii wa nje wanasema ukiona Rihanna saizi ana muda hajatoa nyimbo.
Yeah, sure.
Lakini akija kutoa anatoaga kweli. Bieber anakaaga hata miaka 4 5 hajatoa nyimbo, lakini akija kutoa noma. Kwa Hanstone toka mwaka jana hajatoa nyimbo. Huu ni mwaka tu unaingia mwaka sasa hivi ndo anatimiza mwaka. Kwa watu ni kujipanga, kujitengeneza tofauti, kuweka vitu sawa ili mambo mengine yaendelee.
Ulikuwa na zile story kwamba ni mmoja ya vijana ambao wana kiburi sana.
Hanstone hana kiburi. Hana kiburi chochote.
Hana kiburi, yani Hanstone hana kiburi chochote. Hanstone ni mtu ambaye yuko poa sana, yuko peace, ana huruma. Kwanza Hanstone anapenda sana kusaidia watu. Yani ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Kwa hiyo kiburi kwamba ana kiburi, hilo swala alipo. Mimi sijaona kiburi cha Hanstone.
Okay, sawa. S2kizzy, maisha yako yamechange sana brother.
Yeah,
Honestly, tuongee tu kweli.
Kivipi yani?
Imechange, yani sasa hivi kama tulikuwa labda grade 3, sasa hivi tuko 4 au 5.
Yeah, thank God, inshallah Mwenyezi Mungu asaidie.
Tumshukuru Mungu tu.
Yeah, kweli inshallah.
Mabadiliko tumeona kwenye mziki sana, na sijajua labda ni kufanya kazi na wasanii wa WCB au kufanya kazi na wasanii gani au vipi, sijajua, au ndo ile gharama ambayo tuliongeza pale ikanani pale. Ile issue yako wewe kwenda Wasafi imefikia wapi kusainiwa WCB?
Kusainiwa WCB? Nani alikwambia?
Ninayo, mimi ninayo bwana mimi. Alafu nikwambie kitu moja. Kama ulivyosema wewe Diamond anapigaga story na wasanii wengi. Hata si waga tunapiga naye story sana. Labda nikukumbushe, nilishai kupiga naye story wakati naenda Kigoma.
Diamond akasemaje?
Wewe uko njiani.
Niko njiani kufanya.
Honestly, kweli. Wakati naenda Kigoma nilimuuliza kama nilivyokuuliza wewe. Unafanya kazi sana na S2kizzy. Yule ni mmoja wa watu ambao nawaamini sana. Kwa nini siwe naye karibu sana? Kama ni mmoja wa watu ambao anaweza katengeneza hit song. Sasa akiwa pale WCB, na maana wasanii wote wa WCB watakuwa na uwezo wa
Yani kama Diamond kasema hivyo, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Yani mimi naamini kwenye kila kitu ni opportunity. Yani kila kitu kwenye opportunity nzuri, basi huwezi ukakataa opportunity kwa kusema labda una mipango fulani, no. As long as kila kitu ni opportunity kwenye maisha, yani kama ikitokea mtu anasainiwa sehemu fulani ni opportunity kwake ya kimaisha, basi ni heri. Lakini mimi sijasema nimesainiwa WCB.
Wewe unaonaje kwanza?
Mimi naonaje? Mimi naona sijasainiwa WCB.
Hiyo opportunity wewe unaitaka au uitaki?
Hujaelewa. Sasa kwenye opportunity hapo inategemeana, kila kitu ni biashara. Ya biashara inategemeana na biashara inavyokuja.
S2kizzy, ngoja kwanza.
Siwezi kuongelea kwa sababu WCB ya
Unaongea ni sawa, uko sahihi kabisa. Lakini tukija kwenye mziki, obviously mziki ni mafanikio. Na hata wewe ukiwa kama producer, una wasanii fulani wanakuja, unajua kabisa huyu msanii nikifanya naye ngoma inaenda viral sana. Sawa? Wengine wanafanya kwa sababu ya hela, kwamba bwana anataka hela. Lakini kuna mwingine hata kama akwambia na kuahidi hela utafanya naye kwa sababu ya aina ya msanii. Ukiwa unafanya kazi na wasanii wa WCB, tumeona matokeo yake. Tumeona na hata hit song zote karibia kama ziko 10, 9 basi zimetoka kule. Wewe hutaki hiyo kuwa karibu na aina ya watu ambao
Yani hilo swala kila producer anawish kufanya, like kupata hit, kufanya kazi na wasanii wenye potential na nini. Yeah. Hiyo ni kitu kila mtu anawish. Kwa hiyo siwezi nikasema ni kitu kibaya, isipokuwa sasa kwenye swala la kusainiwa sasa. Hapo ni swala ambalo ni business kati ya mtu anayemsaini na anayesainiwa.
Wewe kwenda tuseme inshallah au kwenda tunaangalia biashara?
Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia.
Au sio?
Mwenyezi Mungu akisaidia. Mwenyezi Mungu, watu wategemee vitu vikubwa tu obviously. Yani watu wategemee vitu vikubwa. Mambo mengi yanakuja. Siwezi kuyaweka wazi saizi, ila mambo mengi yanakuja, vitu vingi vinakuja.
Aina ya muziki wako, hiyo interview tulishaongea hivi vitu vyote napiga niliongea kule. Honestly nilikuwa nataka nifanye interview nayo wakati tuko kwenye treni, lakini nikaona hii nitakuja kuiharibu. Ngoja kwanza nimalizane na huyu Diamond kwanza. Nitakuja kutafuta. Wakati tuko kule tukaongea, kuna collab pia wewe kumbe.
Collab gani?
Wewe na yeye.
Hivyo hizo story umezitoa wapi?
Brother, mimi si ndio najua.
Hamna.
Sasa okay sawa. Wewe ndio unajua mimi ninachoongea ni uongo au kweli. Lakini najua ninachoongea mimi ni 90% kweli.
Hamna, mimi sijui unachokiongea kwa kweli.
Kuna collab ya S2kizzy, narudia tena jamani. Collab ya S2kizzy na Diamond Platnumz inakuja.
Mimi sijasema hilo swala. Wewe ndio unaniambia.
S2kizzy. Hiyo issue ambayo mimi nakupa.
Diamond ni msanii mkubwa, akikushirikisha tu au akikutaja kwenye nyimbo ni collab tosha, mimi naona.
Kwa wewe huhitaji kufanya collab na Diamond?
Sio sihitaji. Ila Diamond ni msanii. Kila mtu anawish kufanya collab na Diamond obvious.
Okay, sawa.
Ya watu wengi, yani asilimia kubwa ya wasanii na nini.
Yeah, kwa hiyo mimi naona Diamond ni moja kati ya opportunity ambayo tunao Tanzania. Kwa hiyo unavyopata nafasi ya kufanya kitu chochote basi itumie, fanya naye.
Okay, sawa. Moja ya kitu ambacho mimi niliona interview yako, niongee tu ukweli, haikuwa kwetu Bongo5, ila niliona sehemu nikaona comment nyingi sana zikiwa zinasema S2kizzy haujawahi kufanya kazi na mtu kama Harmonize, haujawahi kufanya kazi na mtu kama Alikiba. Obviously Watanzania wenyewe wanajua kwa nini haya maneno wataongea wao. Kwa nini waliongea wao wanajua. Ni kwa ajili ya huu mvutano nini hizi timu wasanii ambao labda wanafanya vizuri wao ndo wanajua. Lakini zile comment niliona kama ngapi kweli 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 hata Harmonize wakati uko Wasafi hakuwahi kufanya na wakati alikuwa anafanya hivyo. Hii wewe unaiwekaje?
Mimi Harmonize nishafanya naye kazi mbona.
Honestly.
Na kuna kazi nimefanya naye pia na Burna Boy haijatoka bado. Yeah, kwa hiyo nimeshaifanya naye kazi.
Okay.
Zaidi ya moja tena nishafanya. Kuna ngoma alifanya na Q Chief nilifanya mimi pia.
Ah, okay.
Kwa hiyo nishafanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Twende kwa upande wa pili.
Alikiba pia nishaifanya naye kazi. Kuna nyimbo tumefanya lakini alishirikishwa nilifanya naye. Sio kusema ya nani alishaifanya naye kazi. Yeah, hata wasanii wake nishaifanya nao kazi.
Okay. Ushafanya nao kazi.
Yeah.
Sawa, S2kizzy, mimi nafurahi sana tumepiga story nzuri sana leo kwa sababu nilikuwa na ndio maana nakwambia sikufanya nao kwa sababu nilikuwa najua kuna vitu fulani vikikaa sawa nitamtafuta S2kizzy.
Yeah.
Sawa. Tuhamie kwenye Pluto. Pluto, nimejaribu kuangalia hiyo video, ni moja ya studio ambayo itakuwa ni nzuri sana na ni kali sana, na kwa aina ya mabadiliko ya mziki mimi naamini umeenda up to date, yani umeenda mbele sana kwa sababu unajua mziki unabadilika vipi. Mimi nataka kujua vitu gani ambavyo vya kitofauti sana tutavikuta pale Pluto.
Vingi sana mtakuta vitu tofauti. Yaani mimi nitakualika wewe kama mtu wa kwanza kuja kushuhudia Pluto ikiwa inafunguliwa, Pluto, new Pluto ikifunguliwa. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi sana, watu wategemee vitu vingi sana obviously yani. Kwa hiyo yani siwezi kusema nini exactly, lakini mambo yatakuwa mengi sana cause yani na plan kufanya kitu tofauti. I don't want it to be like the way it was before. Nataka iwe kitu tofauti kabisa yeah. Kwa hiyo watu wategemee tu mambo makubwa, utofauti kuanzia sound, kuanzia instrument, kuanzia muonekano, kuanzia the way I'm doing my work, kila kitu, grooves mbalimbali, occupation, watu watakao kuwepo pale, wasanii, kila kitu. Kwa hiyo yeah.
Okay. Kuna mwaka huu 2020 nimewasikia sana S2kizzy na Moko sana.
Yeah.
Yani Moko, Moko, S2kizzy, Zombie, yani ni maneno ambayo hata watu ambao wanakuangalia wananielewa. Ni maneno ambayo yameroll sana kwenye akili zao. Ni watu ambao mwaka huu ingawa kuna corona na nini, lakini wamesikika sana sana. Mimi nataka kujua S2kizzy, nyinyi mliona wapi kuna tofauti na nyinyi mlibadilisha wapi? Kwanza Moko, wewe ni producer aina gani, alafu naenda kwenye swali langu.
Moko mwanangu jana alikuwepo hapa. Moko nashinda naye sana, yani Moko is my brother, so we share everything. Yani ni mwanangu sana, yani mshika, yani ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi na yeye tuseme tunashauriana vitu vingi, ndio maana unaona tunafanya kazi nyingi zinatoka zinaenda. Kwa hiyo yani ni mtu wa karibu. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo hata mimi navifanya anaweza akanishauri, vitu ambavyo yeye anafanya mimi naweza nikamshauri. Yeye anaweza kawa na jambo lake, mtu wa kwanza anaweza akaniambia, mimi naweza nikawa na jambo langu, mtu wa kwanza nikamwambia yeye. Naweza nikawa na shida like hapa naweza nikapata kitu fulani. Moko wewe unaweza kunisaidia kitu fulani, au yeye anaweza kawa na shida. Eh bwana, kuna swala fulani naomba unisaidie hivyo. Kwa hiyo iliwe la kimuziki, liwe nje na muziki, yeah.
Okay.
Yeah.
Tuende kwenye swali langu. Wapi mliona kuna mapungufu na nyinyi
Sisi obvious tumeona opportunity kwamba wasanii ili ufanye nao kazi, cha kwanza inabidi ujitume sana. Yeah, kwa hiyo sisi tunajituma sana. Ukiangalia mimi nalala usiku sana, ukiangalia Moko pia, ukiangalia nalala usiku sana ili kuhakikisha anafanya kazi. No matter kuna corona kuna nini, basi tunahakikisha kuna utofauti wowote ambao upo kwenye mziki wetu ambao unaweza ukaufahamu na utofauti wangu, Moko ana utofauti yake, ambacho msanii atataka huku, atataka huku, atataka huku, atataka huku, na mwisho wa siku atapata kitu kikubwa.
Okay, sawa.
Yeah.
La mwisho, mimi nataka nitajie ngoma moja ambayo wewe unaisubiria sana kwa hamu. Umeifanya kwenye session yako ya corona, ya karantini.
Okay.
Niambie.
Ni ngoma nayosubiria sana, ni ngoma ya Diamond.
Tena.
Yeah.
Atatupeleka wapi huyu jamaa mwaka huu jamaa?
Noma sana.
Yuko na nani?
Yaani unajua tu kuna ngoma noma sana.
Au ndo ile ambayo nilizungumzia hapa S2kizzy?
No, no, no. Ya kwake mwenyewe ila noma sana.
Okay.
Yeah, mpaka nakwambia noma sana, yani it's a bomb. Yani saizi tuko Billboard pale. Unajua saizi tunasumbua Billboard, tuna inspire dunia. Sasa hivi tunaenda kukaa namba 1 kabisa yani.
Okay.
Yeah. That for real. Yaani naona kabisa tunaenda kukaa namba 1.
Na
As long as sasa hivi wanatuangalia, tuna Billboard pale. Kwa hiyo kama tuna Billboard pale, tunabidi twende namba 1.
nini tuwaaminishe?
Tunaenda sasa hiyo.
Inaenda kutibua, unaisha ngoma inatibua kila sehemu. Yeah.
Lakini sasa hivi atakuwa azungumziwa na washawishi wasanii kutoka Afrika na itakuwa ni worldwide, au sio?
Sasa hizi Diamond obvious ni worldwide.
Okay, sawa. S2kizzy, kingine pia kuhusiana na ngoma gani unaisubiria, mimi nitakujua ni kazi gani ambayo unaisubiria umefanya na msanii wa nje, unaisubiria sana.
Nje nimefanya kazi na Young L, Wizkid, obviously I'm waiting for the song with Wizkid. Yeah, Starboy. Yeah,
Ulimkamata alipokuja kwenye Wasafi Festival?
Tumefanya naye kazi Wasafi Festival wapi? Sehemu nyingi Zanzibar, Dubai. Shout out kwa Diamond for the connection and everything. Salam nani. Kwa hiyo mimi nadhani watu wategemee, yani da.
Hivi ile collab ya Diamond na Wizkid umefanya wewe?
Mimi bro.
Shauri sana, mimi naamini mzee wa kutengeneza ma hit song, yuko Diamond, yuko Wizkid, alafu Zombie katikati itakuwa ni bonge la hit song kubwa sana.
By the way, naweza nikamwambia watu kuna producer namkubali sana anaitwa Mr LG.
Oh.
Yeah, ni producer. Nadhani si unamjua.
Yuko studio.
Yupo kwa Nay, alikuwa anafanya Free Nation. Nadhani unamjua, ashafanya ngoma nyingi.
Ah, okay.
Anaitwa Mr LG. Ukisikia Mr LG ndio yeye anafaa vizuri sana. Yaani namkubali sana. Mmoja kati ya maproducer nao wakubali sana sababu ni creativity, yani anajaribu kufanya vitu tofauti. Napenda mtu anayefanya vitu tofauti, yani anafanya vitu vikubwa, yani naamini time itafika watu wataelewa nini ambacho nakisema, lakini mmoja kati ya producer anafanya vitu vikubwa, anafanya vitu vikali, vitu vya maana. Pia na producer wangu ambaye ni kama mdogo wangu, my son, anaitwa Pasho Tron, anafanya pia vizuri, anakuja kwa watu, lakini weke macho kwa Mr LG, producer ambaye noma.
Okay, sawa.
Ana vitu vitu sana noma. Yeah.
Okay, sawa. Naamini watu wamempata na watu watamfuatilia sana. Ni ndugu zake. Yani obviously ukiona ndo hii support ambayo tunaizungumzia. Umefanya vizuri, basi hakikisha wale watu ambao una uwezo wa kuwashika mkono basi washike mkono. Kama huwezi kumshika mkono hakikisha usimuumize. Hiyo ndio kweli ambayo nakuacha nayo. Tulikuwa na Zombie S2kizzy baby kutoka Pluto, au tutaongeza jina gani?
No, Pluto Republic always for life.
Always, also.
Yeah.
So naitwa Elmando LJ all the way from Bongo5 Hala.